Jua lile litelemke mama. I said, hey, nimeamua kurudisha nyuma kidogo kwa sababu ya kile ambacho ametuletea Nacha, na nataka kufahamu idea itoka wapi? Kwa nini jua lile na sio kitu kingine?
Unajua watu wengi wanaona ni nyimbo fulani ambazo tulikuwa tunaimba zamani shule kwenye umitashumita umiseta zile mchaka mchaka na vitu kama hivyo, lakini ina maana ndani yake. Ukisikiliza mashairi ambayo tumeandika, vitu ambavyo tumeimba, ukiimba kwamba jua literemke, unajua jua linapoteremka ni kwamba mwanga unakuja. Mwanga ukija, kwa hiyo kila mtu ataona hii njia ya kuingilia, hii ya kutokea, hii ya kufanyaje. Kwa hiyo ndio vitu ambavyo tumeimba, ni vingi vinatokea kwenye nchi yetu, na kila mmoja kwa namna yake tulikuwa tunahitaji arekebishe au afanye nini ili tuweze kwenda sawa. Ndio maana tunahitaji mwanga uje ambao ni jua.
Kwa nini Stamina akasimama pale na sio mtu mwingine?
Kwanza kipaji, ana kipaji kizuri, lakini pia mahusiano yangu mimi na yeye ni mazuri, kwa hivyo na ni mtu ambaye anaweza kudeliver content kama hizo. Kwa hivyo hata nilivyopata hii idea sikuona changamoto sana kumtafuta.
Ukimtoa Stamina, ni msanii gani mwingine ambaye mna mahusiano mazuri?
Almost 90% ya wasanii mimi na mahusiano nao mazuri.
Lakini umesema Stamina ndio una mahusiano naye mazuri, ilikuwa rahisi kumpata.
Au ukiangalia sasa kwa rappers ambao wanaweza kufanya kitu kama hiko, sio rahisi kila mtu, kwa sababu siwezi kumtafuta labda Baisa afanye hivyo, ni ngumu, umenielewa? Lakini Stamina anaweza kufanya hivyo
Kwa nini Baisa ni ngumu?
kulingana na type ya mziki. Baisa ana aina yake nyingine ya mziki, kwa hiyo nikimhitaji kwenye aina nyingine nitamtafuta Baisa, lakini humo Stamina amefaa.
Okay.
Yeah.
Isingekuwa Stamina, nani mwingine ambaye ungemfikiria akasimama kwenye hiki kichupa?
Yeah, wapo wengi. Roma anaweza kufanya, Nay anaweza kufanya, yeah, na wengine wengi.
Na speaking about Roma, sasa hivi unakufananisha wewe na Roma. Yaani wanatamani kwamba wewe ungetoka pale Roma akasimama. Sasa hii kwako inakuchukuliaje? Yaani unaichukuliaje?
Ni kitu kizuri. Kwanza mimi nafurahi, unajua ukifananishwa na mtu ambaye aliye bora means na wewe uko bora, umenielewa? Lakini ukija kiuhalisia mimi sifanani na Roma. Nadhani kinachowachanganya watu ni type ya mziki ambao umefanyika mule, ni mziki ambao Rostam amekuwa anafanya. Na mimi pia nimekuwa nafanya hivyo. Niliwahi kufanya wimbo wangu wa kwanza na Stamina kabisa wa kwanza, tulifanya style hiyo na kundi la Rostam lilikuwa alipo, umenielewa? Lakini katikati hapa niliacha na imekuwa ni style ambayo Rostam wanaifanya mara kwa mara, kwa hiyo inaonekana kama ni style yao, lakini kimsingi mimi sifanani na Roma. Na by the way, Roma ni moja kati ya watu ambao wanapenda sana ambacho nakifanya, wamekuwa ni mashabiki zangu wakubwa. Nafikiri nikitoaga nyimbo ni mtu ambaye ana share sana, anasambaza. So hata hii pia kancheki juzi, nafikiri baada ya kuwa namba 2 on trending kanipigia simu, nilikuwa nimelala, unajua yuko Marekani Roma. Kwa hiyo nilivyoamka nikakuta miss call, nikakuta na message yake safi sana, unyama huo ndo unatakiwa. Kwa hiyo nikafurahi, nikamwambia tuko pamoja sana. Kwa hiyo tuko sawa, na ni mtu ambaye anapenda ninachofanya na yeye haoni kama mimi na yeye tunafanana.
Okay, naona una push sana, yani una push sana tukiona kwenye magrupu, kwa watu unawatumia sana. Kitu gani ambacho kwa kinakusukuma sana, yani usogeze, yani unatamani kuwa namba moja?
Kwanza mimi nilikuwa natamani, unajua mimi kwenye muziki wangu sijawahi kufika namba 1 on trending, nilishia namba 5 huko ndo nikitoaga nyimbo. Kwa hivyo ujue ukiwa unamiliki wimbo namba 1 kwenye taifa, kwenye muziki, kuna heshima ambayo inaleta, kuna userious unaongezeka, kuna vitu vingi vinafunguka. Kwa hivyo nilikuwa naitamani hiyo rekodi niipate kwa sasa hivi. Though wimbo uko namba 2 sio kitu kibaya, ni rekodi pia kwangu, lakini mimi binafsi yangu nilitamani wimbo uwe namba 1. Sijasema kama umeshindikana. Ndo kwanza ina siku 7, kwa hiyo maybe siku za mbele inaweza ikawa namba 1, kwa sababu namba 1 kuna mtu kidogo kang'ang'ania. Kwa hiyo safi, nafikiri wimbo utafika. Kwa hiyo
Unafanyaje kumtoa pale?
mziki tu ndo utaongea, mimi siwezi kufanya hivyo, mashabiki ndo wanaweza kufanya hivyo. Yeah, kwa hiyo mimi naamini content yangu ni nzuri, kwa hiyo naamini leo kesho, kesho kutwa atatoka tu, atake asitake.
Okay, baada ya kufanyika hii collab ni vitu gani ambavyo vimefunguka kwenye maisha yako? Maybe connection.
Vingi vingi na hususan vingine siwezi nikaviongea, lakini hata collaboration kwa wasanii wenzangu kidogo nimekuwa nachekiwa na watu tofauti. Kuna wasanii wengine ni wa kuimba, siwezi kuwataja.
Hapo sasa kama nani? Taja hata mmoja.
Siwezi kuwataja kwa sababu nategemea kuimba nao nije nilete wimbo. Leo nikiwataja siku wimbo ukitoka na kwa haina maana.
Sio mbaya maua yao.
Hapana, hapana, lakini at least wengi wamenicheki wasanii wa kuimba ambao wanafanya Bongo Flava, bana tuandae kitu, tufanye kitu. Mwingine kabisa ameshaandaa kitu, ameniambia bana next week nitakutumia kitu, nimekiandaa, nimekubariki, mimi nimeandaa chorus uingie. Kwa hiyo it's a blessing, naona watu wanapenda ambacho ninakifanya. Sio rahisi kutengeneza mziki au utumii nguvu nyingi, wenyewe ukawa unaenda kwa ukubwa huo, umenielewa? Kwa hivyo Mimi nimebezi sana kwenye kutengeneza content, muda wangu mwingi nimebezi kwenye kutengeneza maudhui ambayo naweza nikayapeleka sokoni yakapendwa kirahisi bila kutumia nguvu, kwa sababu mimi situmii kiki. Na nikwambie wazi, hii ndio interview yangu ya kwanza mimi nafanya live. Kwa hiyo sijawahi kufanya interview, unaweza ukaona muziki unaenda kwa ukubwa na hujafanya mahojiano yoyote. Kwa hivyo mimi nafurahi kuona hivyo.
Okay. Kitu cha mwisho ambacho unaweza kuwaambia mashabiki zako ambao wanakutazama sasa hivi?
Kwanza ni shukrani za dhati kwa support ambayo umekuwa unaitoa since day one, lakini pia tuendelee kutengeneza record. Mimi wanaelewa ni muda wa back to back, so mapokezi yameshatoka ya wimbo wa Jua Lile. Baada ya Ramadhani tutaleta kigongo kingine na tutasimamia kwenye rekodi ambazo tumezitengeneza. Waendelee kumsupport Nacha, basi vikubwa vinakuja.
Okay, kwa hiyo kwenye huo wimbo ambao utatoa utakuwa umesimama peke yako au kuna mwingine tumtarajie?
Nimeshafanya ujue nyimbo zangu peke yangu kwa muda mrefu, kwa hivyo mwaka huu mimi nitabase kwenye kufanya collaboration. So sasa hivi wakisikia Nacha anatoa wimbo, ujue anatoa collab. Kwa hiyo wajiandae kusikiliza collab zingine ambazo hawategemei, watasema Nacha na huyu mbona kama waingiliana, lakini ndio wengi tu, wasanii wengi wengi sana ambao na nyimbo nao tayari, lakini wengine wamenicheki, tunatakiwa tufanye nyimbo.
Nani huyo?
Kwa hivyo nitaangalia wimbo gani mzuri unafaa nitaleta. Kwa hiyo waendelee kunifuatilia tu, vizuri vinakuja.
Kitu gani ambacho unakichukia sana kwenye hii game ya muziki?
Mimi nafikiri ninachokichukia mimi ni ubinafsi. Yaani ujue Tanzania kuna wasanii wana talanta, au sio? Kwa hivyo wa Nigeria sio wametushinda kwa sababu wanashikana mkono, lakini kwetu kidogo imekuwa changamoto. Ni ngumu sana msanii kutoka mbele na kusema bana, Nacha amefanya kitu kizuri, mimi nampa kongole au hata kushare kitu changu, imekuwa sio rahisi. Tumekuwa na nchi fulani hivi ina umimi mwingi sana. Mtu anaweza kuona unafanya kitu kikubwa lakini watu wakakaa nyuma kama hawaoni. So hii ni challenge kidogo, lakini sio kwamba naweza nikawalaumu watu waliopo, ni kitu ambacho kipo toka nyuma. So ni system ambayo inahitaji kubadilika ili tuweze kwenda mbele. Mtaani kuna vipaji, watu wana vipaji. Ukiona mtu ana kipaji, msupport kwa namna moja au nyingine.
Okay, sasa hivi uko chini ya lebo yoyote?
Sijawahi kuwa kwenye lebo, na lebo yangu mimi bana, meneja zangu ni mashabiki zangu. Sijawahi kabisa kwenye historia ya maisha yangu kuwa chini ya mtu. Kwa mashabiki zangu ndo mabosi zangu. Kwa hiyo mimi hamna watu ambao nawaheshimu na ninawapenda kama mashabiki zangu. Kwa hiyo kila kitu ambacho unakiona kinafanyika ni mashabiki zangu ndo wanafanya.
Ngoma imeenda ile, alafu and then tunashangaa uko umeenda shule kusoma, unasoma nini?
Vitu vingine ni personal. Mimi sasa hivi tu nitaka wajue Nacha ni msanii wa Bongo Flava.
We.
Kwa hiyo ila nina vitu vyangu vingine behind, kwa hivyo hapana, ni haina mantiki lakini kwenye industry, yani ni vitu vyangu.
Kwani kusoma ni tatizo Nacha? Unasoma nini?
Kwa hiyo nikisha vimaliza naweza nikaja mbele nikasema jamani, mimi nilikuwa nachukua hichi hapa, nilikuwa nasoma hichi hapa. Mimi ni mtu ambaye napenda sana kusoma, nimekuwa najifunza vitu vingi. Kwa hiyo kuna vitu vyangu ambavyo sidhani kama ni sahihi mimi kuvileta kwenye media. Wanatakiwa wajue jamani, Nacha ni msanii wa Bongo Flava. Mpigie Nacha simu kwenye show, mpe matangazo yoyote awakilishi na kila kitu, lakini kwenye michongo mingine hii ya nyuma ibaki nyuma.
Basi sawa, kilichokufanya ukasoma, yani urudi shule ni nini? Achana utuambie unasomea nini. Kwa nini uliamua kurudi kusoma? Hatujui unasomea nini lakini.
Nilikuwa nasoma before nikaacha hapo katikati, kuna mambo yalikuwa yameingia ndani, lakini sasa hivi pia nimerudi. Nimekuwa hivyo yani, naamini mimi kwenye kutafuta plan B, sitaki kusimama kwenye kitu kimoja. Mimi na vitu vingi sana ukiachana na mambo ya muziki.
Wewe Nacha asingekuwa msanii angekuwa nani?
Mungu ndo anajua, swali gumu kidogo. Huenda
No, yani unafahamu, yani usingefanya muziki kwa sasa hivi, tungekuwa tunamhoji Nacha kama nani?
huwezi jua, pengine ningekuwa mcheza mpira kwa sababu mimi nilikuwa nacheza soka huko kanda ya Ziwa, watu wananijua, tumecheza sana soka, ligi za mikoa, ligi za kanda, daraja la pili, ngazi za mikoa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo huenda labda ningekuwa nacheza mpira au huenda ningekuwa labda sijui nani, labda ningekuwa mchizi fulani ambaye nasukuma mishe zangu Kariakoo, huwezi jua. Kwa hiyo yote yanawezekana. Kwa hiyo bila muziki inawezekana ningekuwa nafanya shughuli yoyote ya kujiingizia kipato, lakini kwa sasa hivi muziki ndo nautegemea, ndo kila kitu kwangu. Muziki ndo naishi sababu ya muziki.